Karagwe DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.
Nimeletwa hapa na Mheshimiwa Rais kuja kuwa mtumishi wenu, kushirikiana na ninyi kutatua kero mbalimbali. Lakini nikiwa njiani kuna vitu vichache nimeviona, na naomba nitoe wito kabla sijaenda kwenye hoja yangu nyingine ambazo nimekuja nazo. Moja, mnachoma sana misitu na mnachoma mikaa. Natoa rai, acheni. Mwambie jirani yako acha. Mgeukie uso hata kama ndiye anachoma, mwambie acha. Acheni kuchoma misitu, mtasababisha jangwa. Acheni kuchoma mikaa. Kama kuna mtu anataka kuchoma mkaa, uko utaratibu wa kuomba kibali cha kukata miti au kuchoma nini mkaa. Mgeukie mwenzako mwambie ufuata nini utaratibu. Mimi naitwa mzee wa utaratibu. Ukifuata utaratibu tutaishi vizuri sana Karagwe. Usipofuata utaratibu, mimi nitakusaidia kufuata utaratibu kwa kutaka au kwa kuto kutaka. Lakini ukweli ninauhakika kwamba kufuata utafuata tu. Sema utafuata kwa maumivu. Kwa hiyo ni bora ukubali kwa hiari yako ufuate. Acheni kukata miti, acheni kuchoma misitu na acheni kukata mikaa bila kibali. Utaratibu wa kukata mkaa kwenye nchi yetu upo. Nenda kakate kibali, utapewa maelekezo, utafuata. Unataka kusafisha shamba lako kwa ajili ya ng'ombe? Nenda kaombe kibali cha kufyeka eneo. Hata kama mti ni wa kwako, sheria inakutaka uombe kibali cha kuvuna mti. Si ndio jamani? Tukikuta umeendelea kukata miti bila kufuata utaratibu, tutakuona mkaidi. Na sisi hatupendi kukaa na watu wakaidi. Tunataka kukaa na watu wanaofuata utaratibu. Ukifuata utaratibu na sheria zilizopo, hugombani na mtu. Njoo ofisini, omba kibali cha kuvuna miti yako, omba kibali cha kuandaa shamba, omba kibali utapewa. Lakini ukiendelea kuchoma msitu au kukata misitu bila kufuata utaratibu, unatafuta ugomvi na serikali. Na msiende huko. Sawa sawa. Jambo la pili, kwenye eneo lenu hili mnapika sana gongo. Kweli uongo? Kweli uongo? Mgeukie mwenzako mwambie kweli uongo? Wangapi anasema hiyo ako katabia kako huku? Wanyoshe tu. Sababu mimi sisemi ambacho sina uhakika nazo. Wanyoshe tu. Mapombe makali haya mnaochemsha hapo chini karibu na ziwa. Wanyoshe tu hivi. Haya. Na wenyewe natoa rai kwamba muache.
Karagwe DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.